Ilikuwa jana muda wa saa 12 jioni, ilikuwa tarehe 9 jana. Alinipigia simu Bwana Kanyasi John. Tukawa tumekaa pembeni, nikamwambia ongea shida yako. Sasa bwana, unamfahamu yule mchungaji alikuwa anaishi pale kwangu? Sema namfahamu. Kuna nini? Sasa bwana amefariki. Nikamuuliza kwamba alikuwa anaumwa. Sasa bwana alikuwa haumwi, ni story ndefu. Nikamwambia ongea, story gani? Sasa bwana yule mchungaji tulikuwa na maombezi, yani tulikuwa tumefunga. Unaona? Tulikuwa tumefunga toka tarehe 28 mwezi wa 11, ilipofika tarehe 2 akawa yumo kwenye chumba chake cha maombi, unaona? Tuenda kumcheka kwa mzima. Tarehe 3 kwenda kumwangalia, ile hali ilitisha, tulikuta ameanguka kitandani, yuko kifua wazi kwenye bukta. Unaona? Kabidi tumkusanye miguu, tumnyooshe vizuri, tukamfunika mdomo, macho vizuri, tukamlaza vizuri. Kutokana kama mshatupa taarifa kwamba taarifa yoyote itakayotokea tusiseme. Unaona? Maana yeye alikuwa na imani, kwa tunamwamini sana kwamba ni mtu wa imani. Unaona? Basi tukawa tunaenda tunamcheki, alipolala tunarudi, tunazidi kupiga maombi. Unaona bwana? Kwa lengo kwamba atafufuka. Unaona bwana? Haya, kwani wanaenda wanamchungulia chumba chake, wanakuta amelala, wanarudi, wanapiga maombi. Sasa baada ya kuwa imefika tarehe 8 harufu kama imezidi sasa. Unaona? Mtu ameshakufa. Tarehe 9 wakaona ndio waleta taarifa wapi? Kwangu. Hatua niliyochukua baada ya kunielezea hivyo, mimi nikamtafuta mwenyekiti wa mtaa nikamfahamisha taarifa hiyo. Unaona bwana, tayari mwenyekiti naye akawa amekuja, tukashuhudia tukio, tukaona ni kweli anachokiongea Bwana Kanyasi. Mwenyekiti akachukua hatua kupeleka taarifa kituo cha polisi. Basi polisi walikuja, wakashuhudia, tukashirikiana kubeba mwili wa marehemu kwa kwenye gari ya polisi ukaenda mochwari.
Taarifa kule mjini. Basi akina mama wao walijaribu kunipa picha ya tukio, lakini pamoja na kunipa picha niliamua kujiridhisha kuingia ndani kuona mwili umefunikwa mashuka na tayari huyo mtu alikuwa ameshafariki. Ilikuwa inaonekana ni siku nyingi, kwa sababu tayari mwili ulikuwa unanuka vibaya sana. Lakini nilipozungumza na akina mama kwamba tukio limetokea lini, waliniambia kwamba kabla ya kifo cha marehemu walikuwa na maombi ya kufunga ya mwezi mzima, lakini jioni ilikuwa ikifika jioni wanakula chakula cha pamoja. Kwa hiyo walikuwa wanafunga ile mchana, ikifika usiku wanafungua wanakula chakula. Sasa tarehe 2 asubuhi marehemu huyu ndugu akawaambia kwamba sasa mimi naingia kwenye maombi maalum yenye uwepo zaidi wa kimungu zaidi. Kwa hiyo akaingia ndani ya chumba akafunga, lakini kabla hajafunga akawaambia kwamba mimi naingia kwenye maombi, ninyi muendelee na maombi, lolote litakalotokea msiwe na hofu yoyote ile, sawa? Mimi naingia kiuwepo zaidi wa kimungu katika maombi, na maombi yetu haya yanaisha tarehe 8. Kwa hiyo msivunjike moyo, msikate tamaa, endeleeni kuomba sana, tuna vita kali mpaka tarehe 8 maombi yetu tutahitimisha. Kwa hiyo mchungaji akaingia ndani sasa akajifungia, japo kwa kufunga kwa komeo, lakini akabana tu mlango kwa hali ya kawaida kama kurudishia ukabana. Kwa hiyo tarehe 2 ameshinda mle, amelala mle. Asubuhi baba mwenye mji wa pale, kwa maelezo niliyokuwa napewa, akaamka sana waza kwamba mbona huyu jana usiku hatujala naye chakula cha usiku na asubuhi kumesha kucha hajaonekana. Kaenda kumgongea mlango, kagonga mlango kwa muda mrefu, hakusikia majibu ya kwamba labda kuna mtu anamrudishia karibu. Hivyo aliamua kusukuma mlango kwa maelezo niliyokuwa napewa, akamkuta ndugu huyu yuko kitandani pale kaanguka, yaani inaashiria kwamba ameshakufa. Hali ambayo ilimstua sana, akajaribu kumcheki, hali kamchanganya, akawafuata wale akina mama, mke wake na marehemu pamoja na mke wa mwenye nyumba, wakaja kumwangalia, lakini hali hiyo hawakuamini kama amekufa. Kwa hiyo wakamfunika mashuka vizuri, wakaleta sina tandiko hapo likavero kavero, wakalitanguliza chini, wakajipa moyo kwamba waendelee na maombi, kwa sababu aliwaambia maombi yao ni mwisho tarehe 8. Kwa hiyo waendelee na maombi, pengine labda atafufuka. Sasa hiyo tarehe 3 wameendelea na maombi, sasa wameshatambua kwamba tayari huyu mtu ameshakufa. Tarehe 4 wameshajua, tarehe 5 na wanaingia wanaangalia, lakini wanakuta bado ufufuo bado haujatokea.
Kwa hiyo tarehe 6 harufu ikaanza kuwa kali, pamoja na tarehe 7, jambo ambalo liliendelea kuwashtua. Huku wanaendelea na maombi, hawakukata tamaa, kwa sababu kama wao maombi ilikuwa ni tarehe 8. Kwa hiyo waliendelea na maombi, lakini huku harufu nayo inaendelea kuwa kali hadi kwa majirani inasikika. Lakini ilipofika tarehe 8 wanaenda kuhitimisha maombi. Maombi yao wakahitimisha vizuri, lakini ndugu huyu hakuweza kufufuka wala kuinuka.
Mwezi wa 11 akasema kwamba wakati wa kwenda kutangaza neno, anaona Mungu amemwambia wakati wa kwenda kutangaza neno umefika. Kwa hiyo atuweke sisi kwenye ibada ya muda mrefu, maombi ya muda mrefu, ili wakati yeye akiendelea naye na ibada nyingine. Kwa sisi tukaingia kwenye maombi ya mwezi mzima kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 8. Tukawa tunaomba kuanzia saa 10 za usiku mpaka saa 4 usiku. Tuko kwenye ibada tunaomba. Naye akasema anaingia kwenye ibada. Lakini baadaye akasema kwamba Mungu amemwambia kwamba, akasema Mungu amemwambia kwamba waambie watu wako kwa lolote litakalotokea wasifanye nini? Wasiogope. Unaenda kwenye wakati wa kubadilisha mwili ili kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo naye akawa na ibada yake, yeye akawa na ibada yake ya nje. Siko kwenye ibada ya mfungo, yeye akawa anakaa na ibada ya tu ya kawaida, chakula anatumia kama kawaida. Kwa hiyo ilipofika tarehe, ilikuwa tarehe 2, akawa anaingia kwenye ibada kama kawaida. Ilipofika kama tarehe 2 akawa yumo ndani. Ameingia ndani amelala. Kwenda tarehe 3 kwenda kumwangalia, kukuta mwenzetu amebadilika. Hata tukajiuliza, ndio haya aliyoyasema kwamba anabadilishiwa mwili kwenda kwenye nani? Anabadilishiwa mwili kwenda kufanya huduma, maana eneo tulishaandaa kila kitu kipo. Na muda anasema upo. Na alikuwa anasema vile ana vita vikali sana vya nini vya kiroho, akawa anakunywa maji sana. Unaona? Na huyo tukasema tusubiri siku ya kwanza. Lakini ukienda kwenye ibada usiku unamuona anakuja. Anakushika mbegani, anakushika mkono. Mtoto hata mtu yeyote akiwa mwanamke mke wake akiwa amelala usiku, anamwambia endelea na nini, amka muendelee kuomba. Tukaendelea sasa kuomba, tukajua labda ndio kawaida alivyokuwa amedai. Lakini siku zinaenda zinazidi kwenda. Kwa sababu kama tuambie ibada tunataka tuhitimishe tarehe 8. Ndio mfanye nini? Mwisho wa ibada kwa tarehe 8. Na yeye kama pia maelekezo mwisho ni tarehe 8. Sasa sisi tukaendelea kuomba, lakini ukiingia kwenye ibada unamuona. Ukiingia kwenye ibada hata ukilala usiku watoto wanakuambia leo nimemuota baba kwenye ule mwili ametoka. Amekuja, ametoka, amekuja akafungua mlango akaanza kuwaambia watoto waombe. Sasa ikatuchanganya sasa. Sasa imefika tarehe 8 hiyo, tukasema sasa bwana hii bwana hii tulitolee tu taarifa. Huyu bwana nguvu alizokuwa nazo ilikuwa ni nguvu ambazo Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukuhadisia jambo, akwambia Mungu ameonyesha jambo na akaliona kwa taarifa ya habari kesho yake. Alikuwa na kanisa, tulikuwa sasa kifamilia. Alikuja tukakaa naye pamoja hapa kwangu. Akasema Mungu amechagua tukae hapa, sisi ndio tukae tu, sisi ni wateule wa Mungu. Kwa hiyo nani ujumbe aliokuwa nao ni wa kuangamiza, Mungu anaangamiza dunia nzima, kwa sababu wakati wa mwisho umefanya nini? Umefika. Kwa hiyo akasema sisi tukae hapa kwa tahadhari,